Vipi nafasi ya Ladack Chasambi? Wakati ambapo mwalimu anampa nafasi ya kwanza alikuwa haonyeshi kiwango kizuri, why hatumuoni akiwa consistency wakati mchezo wa kwanza tu ambao alicheza alionyesha performance nzuri na tukasema yes, Ladack Chasambi, kwa nini hatumuoni akicheza mara zote?
Yeah. Alicheza mechi ya kirafiki, mechi ambayo kocha yeye anachoangalia ni namna timu yake inavyotaka kucheza. Sana sana hafikirii kuhusu matokeo. Na Chasambi kwenye mechi dhidi ya Al Hilal
Amepiga pasi.
alipiga ile pasi ya goli, lakini achana na pasi tu, kuna vitu vingine nje ya umiliki wa mpira alisaidia sana timu kushuka chini, kupora mipira, kuanzisha mashambulizi kutokea labda mita 60. Ni vitu ambavyo alivifanya kwa usahihi. Lakini kitu ambacho kinakuja kwenye mechi za ushindani ni namna ambavyo mpango kazi wa mwalimu anataka, ni kwamba kwenye mpango kazi, maana Chasambi alitoka majeraha akapata nafasi ile mechi, lakini kwenda Libya hakusafiri na timu. Maana yake inawezekana bado kuna vitu ambavyo pengine bosi wa Simba Fadlu Davids kwenye benchi la ufundi anaona bado Chasambi hajafikia. Sio ubora mguuni, sio ubora wa maamuzi yake. Inawezekana bado labda kuna vitu anaona hana. Kwa hiyo kama hana, sitaweza kumweka kwenye mpango japokuwa sifa anazo za kiuchezaji. Hapo ndio naweza nikasema mwalimu huwa wakati mwingine ana maamuzi yake ambayo wewe unaweza ukafikiria huyu ni bora, lakini kuna sababu nyingine za ziada ambazo anaweza kama ameziona kutokana na yeye ndo anaishi zaidi na wachezaji kwenye kempu, uwanja wa mazoezi mpaka kuelekea mechi. Lakini linapokuja swala la wachezaji wa Simba ambao wana ubora maeneo ya pembeni, endapo utaniambia kati ya Chasambi labda na Mutale, ukiachana na dhana ya huyu ni mchezaji wa kimataifa, naweza nikasema end product ya Chasambi ni bora zaidi kuliko mambo mengi ambayo anayafanya Mutale kuanzia chini kwenda kwenye final side. So to me huwa naamini zaidi kwenye mpango kazi, lakini na sifa nyingine za ziada ama tabia nyingine ambazo mwalimu anaziona kwa wachezaji kuelekea mchezo husika. Yes.
TV3. TV3. Game on.